Bwana u sehemu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu twatembea nawe.
Happy Sunday watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Karibuni ili tuendelee na uchambuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya. Na mtazamaji, leo ikiwa ni siku ya Jumapili, ni siku ambayo imekuwa na changamoto kwa William Samoei Ruto kuchagua ni wapi ambapo ataenda kuhudhuria ibada ya siku ya leo, kwa sababu kuna makanisa mengi hapa nchini Kenya ambayo yamekuja kujitenga na William Samoei Ruto, yamekuja kupinga utawala wa William Samoei Ruto kwa sababu ya yale mambo mabaya ambayo yanazidi kufanyika ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Na kwa hivyo siku ya leo watazamaji wangu, William Samoei Ruto ameamua kuelekea kule Samburu County, ndio atakuwa anafanya ibada yake ya siku ya leo, na tayari amefika kule kwenye maeneo ya Maralal, ndio anafanya ibada yake ya siku ya leo kwenye kanisa la ACK. Kwa kweli watazamaji wangu, haijakuwa ni rahisi kwa William Samoei Ruto kutafuta ni maeneo gani ambayo ataenda akubalike. Wahubiri hawatohubiri kinyume na mipango yake, kwa sababu tumekuwa tukiona vile ambavyo William Samoei Ruto amekuwa akikumbana na mambo ya aibu. Unapata kwamba anaelekea kanisani, lakini yale mahubiri ni mahubiri ambayo yanalenga uongozi mbaya, ni kama ni mahubiri ambayo yanaelekezwa kwake. Na kwa hivyo ili kuepukana na mambo kama haya, ndio unaona William Samoei Ruto siku ya leo ameamua kuelekea kwenye kanisa ambalo litampokelea vizuri, kanisa ambalo halitahubiri kinyume na mipango yake. Na watazamaji wangu, kabla sijaendelea kufahamisha zaidi kuhusiana na ni mambo gani ambayo yamemkumba William Samoei Ruto kule Samburu County kwenye maeneo ya Maralal, ningependa kukuomba mtazamaji uweze kulike video na pia uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa ukuwe kwanza kuzipata habari punde tu zinapotendeka. Na mtazamaji, William Samoei Ruto anazidi kukataliwa pale ground na anazidi kukataliwa mpaka makanisani. Makanisa kila uchao yanasimama kupinga utawala wa William Samoei Ruto, yanasimama kutetea wananchi wasidhulumiwe, wasinyanyaswe na wala wasiongozwe vibaya na huu uongozi ambao upo mamlakani sasa hivi. Mtazamaji, kabla sijakufahamisha zaidi kuhusiana na vile ambavyo William Samoei Ruto amepokelewa kule kanisani Maralal kule Samburu County, kuna habari zingine ambazo ningependa kukufahamisha watazamaji wangu kuhusiana na rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Unajua watazamaji wangu, Uhuru Kenyatta ni kiongozi ambaye sasa hivi ameanza kuungana na wananchi ambao wanapinga huu uongozi mbaya wa William Samoei Ruto. Na mwezi mmoja na nusu uliopita, watazamaji wangu, kuna baadhi ya wanaharakati kutoka hapa nchini Kenya akiwemo Nicholas Oyoo pamoja na Bob Njagi walikamatwa kule nchini Tanzania wakati walikuwa wameenda kwa rafiki yao ambaye ni Bobi Wine anayegombania kiti cha urais pale mwaka wa 2026. Walikamatwa wakakuwa kizuizini kwa zaidi ya mwezi moja na nusu. Na ni rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, watazamaji wangu, ndio amekuja kuokoa ama kuonekana kusaidia hawa wanaharakati waachiliwe na warudi hapa nchini Kenya. Ile hali serikali ya Kenya, watazamaji wangu, ilikuwa kimya, hawakuwahi kuzungumzia kuhusiana na hawa wanaharakati ambao walikamatwa kule nchini Uganda. Kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii, mmoja ya wanachama wa Jubilee Party Pauline Njoroge alisema ya kwamba ni vile ambavyo rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alipiga simu kule nchini Uganda kuhusiana na kupotea kwa hawa wanaharakati na vile ambavyo wamekuwa kizuizini, wamekuwa wakiteswa na nchi ya Uganda baada ya kukamatwa kwenye ziara za kisiasa zake Bobi Wine. Nitakusomea tu vile ambavyo aliweza kuzichapisha hapo jana. Watazamaji wangu, Pauline Njoroge alisema, just as in several recent instances where the Kenyan government has faced difficulties in securing the release of citizens detained abroad, the situation was no different for Nicholas Oyoo and Bob Njagi, who had been held incommunicado in Uganda while our government made some efforts to intervene, including writing a protest letter. They failed to get a breakthrough until former President Uhuru Kenyatta personally placed a call to General Muhoozi Kainerugaba. It was his intervention that finally broke the deadlock, leading to the duo's release and subsequent handover to Kenyan authorities. So watazamaji wangu, baada ya ile simu ambayo ilipigwa kule nchini Tanzania, kwa General Muhoozi ambaye ni kijanake Kaguta Yoweri Museveni. Sasa ndio wale wanaharakati wetu waliweza kuachiliwa na kurudi hapa nchini Kenya. Hili hali serikali ya William Samoei Ruto, watazamaji wangu, ilikuwa imenyamazia hili jambo kabisa, na sasa watazamaji wangu, ni jambo ambalo linazidi kuoneshana vile ambavyo uongozi wa William Samoei Ruto hauwajali kabisa Wakenya ambao wanakamatwa nchi zingine ama kutekwa nyara nchi zingine na kuteswa na serikali ya hizo nchi zingine, kama vile ambavyo Bob Njagi pamoja na Nicholas Oyoo walikuwa kizuizini kwa zaidi ya siku 39 wakiendelea kuteswa na serikali ya Uganda. Ni jambo ambalo watazamaji wangu Yoweri Kaguta Museveni ameweza kulizungumzia akisema kwamba ni kweli serikali ya Uganda ilikuwa imewakamata hawa wanaharakati wawili kutoka hapa nchini Kenya. Nataka nikupatie fursa mtazamaji wangu uweze kusikiza ujumbe kutoka kwa Bob Njagi akizungumza baada ya kutoka kule nchini Uganda, na ni mambo gani ambayo waliweza kuyapitia, ni mateso gani ama ni mateso ya aina gani ambayo walikumbana nayo wakati walikuwa chini ya jeshi la Uganda. Kabla sijakuwekea hii video mtazamaji wangu, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndiposa ukuwe kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
38 days of abduction was not easy. We didn't think we were going to come out alive because we were being abducted by the military. We have been kept by the military in Uganda for this under the Special Forces Command. We're going to release more details to you in a short while after we get some medical attention. We've not been eating for about 14 days myself. I've been fasting. It's been very difficult. But thank you so much for your solidarity. Viva Kenya, viva!
Viva! Were you tortured?
Viva Kenya, viva!
Viva! Were you tortured?
Yes, we were tortured, but we're going to give you details, comprehensive details.
Shame on you, Museveni. Shame on you! Shame on you! Shame on you, Museveni! Shame on you! Shame on you! Shame on you, Museveni!
You say that you say that you had not eaten for 14 days. Was it a fast or were you protesting?
I was doing a fast, but at the same time, the kind of food you have been given is not really food. We were being
Kama vile ambavyo umeweza kujionea, huyo ni Bob Njagi pamoja na Nicholas Oyoo ambao sasa hivi wako hapa nchini Kenya baada ya kuwekwa kizuizini walipotekwa nyara kule nchini Uganda miezi miwili hivi iliyopita, wakati walikuwa wanaingia kwenye kampeni za kumsaidia Bobi Wine anapoendelea kujiandaa kujitosa kwenye kinyang'anyiro cha kiti cha urais pale mwaka wa 2026. Kwa hivyo watazamaji wangu, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi. Naye William Samoei Ruto kwa upande mwingine anaendelea kukumbana na changamoto hasa baada ya wakati Mama Samia Suluhu alishinda kule nchini Tanzania. Baada ya William Samoei Ruto kumpongeza na kusema kwamba kwa niaba ya Kenya anampongeza Mama Samia Suluhu, William Samoei Ruto alijipata taabani kwa sababu Wakenya wao hawakuwa wanamuunga William Samoei Ruto mkono vile ambavyo alimpongeza Mama Samia Suluhu na kumwambia kwamba congratulations kwa vile ambavyo ameibuka mshindi kwenye uchaguzi wa urais wa mwaka 2025 kule nchini Tanzania. Wakenya, watazamaji wangu, hawakukubaliana na William Samoei Ruto kwa sababu kuna mauaji mengi ambayo yalifanyika kule nchini Tanzania. Kuna Gen Z ambao waliaga dunia, na kwa hivyo Wakenya hawakuona jambo lolote la kumpongeza Mama Samia Suluhu. Na kitu cha pili, Mama Samia Suluhu alijiweka yeye mwenyewe mgombea wa kiti cha urais peke yake kwenye huu uchaguzi wa mwaka wa 2025. Kwa hivyo watazamaji wangu, kanisa pia vile vile linaendelea kusimama na kupinga utawala mbaya, linaendelea kusimama na kupinga siasa kanisani, kupinga William Samoei Ruto na mipango yote ambayo inaendelea kufanywa dhidi ya mwananchi wa kawaida hapa nchini Kenya. Nakomea hapo watazamaji wangu, lakini sijui maoni yenu ni gani kuhusiana na vile ambavyo William Samoei Ruto anazidi kukumbana na changamoto pale ground mpaka kanisani. Unaona sasa hivi hali ni hiyo hiyo. Kuna makanisa ambayo hayawezi akamwalika William Samoei Ruto, na hata akialikwa pale unapata kwamba mambo ya kisiasa hayaruhusiwi kabisa. Kanisa ambalo lilitumika kama uwanja wa siasa pale mwaka wa 2022 ni kanisa tofauti na ambalo tutalishuhudia kuanzia sasa hivi na mpaka mwaka wa 2027. Niache maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu, na kabla ya matisha nakumbusha ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndiposa ukuwe kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.